Mgombea urais wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Mheshimiwa Luhaga Mpina amezuiliwa kurejesha fomu ya kuwania kiti hicho siku moja baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kubatilisha kuchaguliwa kwake kuwa mgombea katika mchakato wa ndani ya chama. Lango la kuingia makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yaliyopo kwenye mji mkuu Dodoma lilifungwa na maafisa wa polisi walizingira nje ya majengo, wakati Mpina na maafisa wengine wa chama walimsindikiza walipofika kurejesha fomu.
Tanzania Labour Party saa 9 mchana.
Ndio. Saa 7 hapo ilipo nani?
Saa 7 hivi.
Saa 7 mchana. Si saa 7 na barua. Natoa barua kwamba wagombea waje saa 7 kurejesha fomu. Kama kuna mabadiliko tunahitaji tupate taarifa kwa mkurugenzi wa uchaguzi, sababu mgombea wetu hana taarifa hizo ambazo wewe unasema.
Sasa ni kwamba aliyeleta zile barua nadhani atajibiwa.
Ndio. Na nani?
Sasa liko letwa dispatch, atawaletea.
Ah, no, haiko hivyo.
Haiko hivyo kiongozi.
Haiko hivyo.
Ndio kwenye geti.
Wewe ndio unatuzuia.
Wewe
Sisi tunataka kwenda kule ofisini.
Ni hivi.
Sisi tunahitaji kwenda ofisini. Ndio.
Mimi kama mkuu wa ulinzi nimeambiwa hao ACT wasiingie huko ndani.
Ndio. Ndio.
Sawa, wewe kama mkuu wa ulinzi kamlete basi wewe waliokuambia, kwa sababu yeye pia alituambia sisi tuje.
Yeye ndo amewambia nimpigeni simu basi. Mpigeni simu aniambie mimi niwaruhusu.
Wewe uko naye hapo ofisini.
Wewe kwa nini usiende kuongea naye aje hapa atuondoshe?
Mimi amenipa maagizo nyinyi msiingie huko.
Asoruhusiwa kuingia labda
Sawa, sisi hatuingii, mlete hapa.
Na ratiba ninayo.
kama ratiba iko.
Ratiba hii hapa.
Sasa hizi salama, habari tu nani, taarifa tulionayo hapa, ratiba na wasomea.
Salama, vipi habari? Ndio. Ndio.
Saa 2 na kamili kuna Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Saa 2:50 kuna NRA.
Ndio.
Saa 3:10 kuna Chama Makini.
Ndio.
3:30 kuna DP.
Ndio.
3:50 kuna CUF.
Ndio.
4:10 kuna AFP.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
5 kamili kuna UDP.
Ndio.
6:20 kuna UMP.
Ndio.
5:40 kuna UPDP.
Ndio. Ndio.
6 kamili kuna NLD.
Ndio.
6:20 kuna Adatadea.
Ndio.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema yanayoendelea sasa ni mbinu ambazo walizijua kabla. Hivyo amesema tayari wameshaketi na mwanasheria mkuu. Hivyo amesema tayari wameshaketi na mwanasheria mkuu wa chama hicho juu ya jambo hili kwenda mahakamani. Hivyo amewaomba wanachama wao kulichukulia jambo hilo ni katika sehemu ya mapambano.
Kwa hivyo hili lilipotokea, kwanza mimi niwaambie kwamba kama viongozi tulichukua wajibu wa kiuongozi, tukalijadili na sio sisi wala haya hayakuja yalitu surprise. Sisi yanatokea tayari tunajibu mkononi, kwa sababu tulishajua. Na lazima kama juzi kuna mtu alifuatilia kwenye tulipokuwa nazungumza na wahariri pale Dar es Salaam, niliwaambia nyinyi waandishi wahariri mnapua zaidi ya moja, hili kuna kitu nyuma yake, nuseni mtakisikia. Kwa hivyo na sisi bahati nzuri nchi yetu ndogo, na usione hivi watu bwana wamechoka, walioko kila pahala wamechoka. Kuna walioko kwenye vyombo wamechoka, kuna walioko huko kwenye zitume za uchaguzi wamechoka, kuna watu tu wa kawaida, watu waungwana, watu wa nini, wengine viongozi na dhamana zao wamechoka na mambo haya. Kwa hivyo kinachokuja mara nyingi tumekuwa tukikipata. Kwa hivyo na sisi linakuja hili, tulikuwa na majibu, tulishakaa kikao kamati ya uongozi, tukalijadili, tukajipanga, tukajua namna ya kukabiliana na yote. Ikiwa hivi tutafanya hivi, ikiwa hivi tutafanya hivi. Tulikuwa na majibu mkononi. Kwa hivyo ilipotoka tusema ni hili basi, tunachovuta ni hichi. Na ndio maana tumeona usiku huo jana tulipopata barua tumewajibu INEC kwamba sisi msimamo wetu ni huu. Tulimjibu msajili, tumewaelekeza wanasheria wetu wachukue hatua ya jambo hili kwenda nalo mahakamani, kwa sababu ndio pahala peke yake ambapo tunaweza kwenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo na tumemwelekeza mwanasheria wetu mkuu wa chama akutane na waandishi wa habari awaeleze hili jambo lote lilivyoanzia, hatua tulizochukua mpaka sasa tuko wapi. Kwa hivyo hili jambo lina matayarisho, lina mipango, limesimamiwa kwa vizuri, kwa weledi wa hali ya juu. Mimi niwaombe wanachama wetu kwamba haya ni mapambano na tunaopambana nao tunawajua.
Kwamba ikiwa mapokezi tu na mgombea wetu kutafuta wadhamini wametishika namna hii, hawa watu tunajua sisi hawawezi uchaguzi, wanajua kwamba hawa watu kwa kweli hatuwawezi na hatuwezi, sio kwamba hatuwezi sisi, si chama cha ACT Wazalendo tunasema ni chama kwa hatuwezi kulinganisha na kwenye mambo ya resources na kila kitu walichonacho katika hili, lakini tunajijua kwamba tuna uwezo mkubwa wa kupambana na chama na kuwashinda vile vile. Kwa hivyo sisi tunaombe kwamba wanachama wetu hili jambo hili wachukulie ni sehemu ya mapambano, wachukulie kwamba hii ndio njia tunapita, na sisi tutakwenda nayo mpaka mwisho. Tumesema tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.